Na ningeomba maiki kwa Mama Lorinda ili aweze kunisomea hapo kwenye Ayubu 42 kuanzia mstari wa 10 mpaka 17. Wa 10 mwisho 16 au 17 tu, ilete maana zaidi. Naomba maiki mara moja, mpe maiki. Ndio. Mpe hivyo hivyo ikiwa haina nguo. Nyanyua mikono juu. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu na Baba yangu, ninayo sababu ya kukuinua, ninayo sababu ya kukutukuza pia. Asante kwa ajili ya neno la baraka ambalo tunalileta saa hizi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kitabu hichi cha Ayubu 42 kuanzia mstari wa 10 mpaka 17. Baba, asante hata kwa ajili ya watu ambao wamehudhuria siku ya leo, maana utawabarikia, watasikia neno lako na huko waendako watabarikiwa. Baba, asante maana tutaanza nawe na kumaliza nawe, ni katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Sema amen. Ndio. Karibu mama. Ngegeukia watu. Baba, naomba uende kule ili uweze kumchukua baba yako wakati anasoma hilo neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba fungua kitabu. Mama, rudi chini kidogo. Sawa. Naomba fungua kitabu cha Ayubu, Ayubu 42 kuanzia mstari wa 10 hadi 17 kama unaandika hivyo. Ndio, karibu dada.
Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Ayubu 42 mstari wa 10.
Maiki imekuwa chini sana. Naomba mtu mmoja amshikie maiki tafadhali.
Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili.
Anza tena. Jitaji, unaitwa nani na ni nani?
Mimi naitwa Faustine Dickson Minja. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo akamwendea nduguze wote, waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake. Nao wakamlilia na kumtunza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana aliouleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete na dhahabu kila mmoja. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda zake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Keren Hapuki. Katika nchi hiyo yote hawakuwapo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu. Na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wa wana waume. Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona vizazi vinne. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku. Amen.
Amen. Zima maiki yako ukae mama. Kaa na maiki hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa naomba unipe masikio. Nipe masikio yako. Nitaenda kipengele baada ya nini? Ya kipengele. Biblia inasema kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaangalia, tunasoma habari ya Ayubu. Ni mtu ambaye alipita kwenye shida. Na shida ile ambayo alikuwa anapita, Mungu alikuwa anahusika kwa asilimia 80 au 90. Kwa sababu maagizo yote ambayo shetani alikuwa akimtesea Ayubu, Bwana alikuwa pamoja nao. Na Biblia inasema kwa upande mwingine, Mungu anamwambia shetani, angalia usiguse nini moyo wake au roho yake, lakini vyote gusa. Tunamwangalia Ayubu ni mtu ambaye alikuwa na mali, lakini akapata magonjwa, usaha ukawa unamtoka, majipu yakawa yanamtoka, akawa anatembea ananuka mpaka watu wakamdharau, mpaka mwisho wa siku mke wake anamwambia mkufuru nani? Huyo Mungu. Kwa nini?
Mwanadamu alifikiri akaona huo ndio mwisho. Nataka nikuambie ya kwamba kuna watu wamekukatia tamaa kwa ajili ya jambo fulani. Nataka nikuambie leo ni mwisho. Bwana anakugeuzia uteka kama alivyogeuzia kwa Ayubu. Kweli ndio, inawezekana kuna mambo mengi yamekusonga kwa upande wa pesa, kwa upande wa ujenzi, habari ya masomo, habari ya ada, habari ya maumivu. Lakini nataka nikuambie ya kwamba kama Mungu alimshindia Ayubu, basi kwako itakuwa rahisi na nyepesi kuliko Ayubu. Umeshindwa hata kupiga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ya leo, kama mtu ana mali na anapitia kwenye magonjwa ya hali ya juu, akiona imefika mwisho anasema leteni sumu ninywe, au naomba tu niende nikagongwe na gari niende nifie kule mbali. Lakini tukimwangalia Ayubu, alikaza misuli sawasawa, akatembea kwa sababu alikuwa anajua ana nani ndani. Shetani akawa anajipiga piga, lakini Ayubu anamwambia mwisho wa siku kila kitu kitarudi kwenye mikono yangu. Na kilichompata Ayubu ni nini? Ukisoma huku nyuma kuanzia mstari wa 5, alikuwa anawaombea rafiki. Rafiki walikuwa na vifungo, walikuwa wamejaa mashetani, walikuwa na mambo mabaya. Yale mambo mabaya yakampata nani? Ayubu. Kwa hiyo sio kila mtu unasimama kumwombea. Lakini una mizimu mibaya, unampandisha msalabani, matokeo yake ile dhoruba inakurudi. Halafu ukimwambia wewe, mbona nilikuwa nakuombea nikawa hivi, hajui hata akufungueje au uombeje. Machame nilikuombea ikawa hivi, haujui hata ujifungueje. Kwa hiyo namna ya kumpandisha mtu msalabani, lazima wewe uingie kwenye toba kwanza, uombe toba kwa ajili ya ule mtu, and then urudi nyuma sasa umpandishe na kumwombea, la sivyo utapigwa kama Ayubu alivyokuwa akiwaombea wale rafiki, alafu akapigwa kwa ajili ya nini? Ya rafiki zake. Hata mimi kuna watumishi ambao nilikuwa nawaombea, kila napozidi kuombea naona kanisa langu linazidi kuisha. Nikamuuliza mtu mmoja, tatizo ni nini? Akaniambia wewe unamuombeaga, na nikamwambia wewe unamuombeaga fulani fulani fulani. Akaniambia kuanzia leo acha. Hawa watu wamejiunga kwenye mambo mazito magumu. Kwa unapojaribu kumwombea atoka kwenye kile kifungo, yeye anakuona, anaona unachofanya. Kwa hiyo na wewe unagaiwa zoruba yako. Unaona? Unakuwa unagaiwa nini? Kwa sababu mama yako akiwa mchawi, usitegemee anaenda kuuzisha mtu wa mbali. Ni wewe. Hata baba yako haendi mbali. Ni nyie wa boma lile lile. Kwanza ndo mpate, alafu angalia wakati wanawanga zaidi wanawangia watu wa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Naamini usiamini, na mtu yeyote ambaye bado ana mzimu, angalia kitu kidogo tu, unaona huyo mtu anapata hasira, anaona sijui imekuwa kwaje, anaona hapa haiendi, hapa imekuwa. Ukishaona namna hiyo, unajua huyu mtu ana nini? Ana mzimu. Kwa hiyo kazi yako ni kufunga ule mzimu unaomletea hasira na nini. Siku zote ukiona hasira ni mzimu. Hata zamani mabondia wengi ambao walikuwa wanapigana kama wakina nani, wale kina Muhammad Ali, wakina Snake Boys wale, sio alikuwa anaitwa nani yule Matunda, eh? Ndio walikuwa wanapigana, kumbe ni mzimu huko ndani wameutengenezea vizuri. Sasa unaona anakwepa kingumi. Nishawahi kuhudhuria tamasha lake hapo CCM. Sasa ngumi inatupwa vizuri, inakuja kabisa vizuri, inafika hapa hapa hivi kabisa, na anaangalia alafu anakwepea hapa. Alafu ikimpata wala kamtu kadogo tu kembamba, wala haimfanyi kitu, lakini yeye cha kwake kidogo hivi, akikulundika tu unadondoka, alafu anapatia max yako. Kuja kuchunguza, kumbe ana mzimu lake baba limekaa huko linaenda namna hii, liko namna hii, linamsaidia. Kwa hiyo mara nyingi unapokuwa na hasira, maana yake una roho ya mzimu wa shetani, na hiyo lazima upambane kushinda. Tukimwangalia Ayubu, alikuwa na roho wa Mungu, alibatizwa kwa maji mengi mazuri,